Watazamaji wa Supa TV, tupo hapa Temeke Sudani, kituo cha mabasi. Unataka tiketi? Njoo hapa Temeke Sudani. Kituo hiki nyuma yangu ndo wanapokata tiketi za kuelekea mbali. Vibe hili unaloliona hapa mtazamaji ni wananchi, vibe la wananchi wa Dar es Salaam Young Africans wamejiandaa ipasavyo kuelekea katika siku ya kufungua msimu siku ya Jumamosi ambapo watacheza na watani wao Simba Sports Club. Nipo na baadhi ya mashabiki ambao wao wataelezea kwa undani kabisa. Bwana, mambo vipi?
Bwana, mambo poa.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Abdalla Nganaje, napatikana hapa Temeke Sudani kikazi, kimakazi zaidi napatikana maeneo ya Mbagala Kongowe, Dar es Salaam hii.
Bwana, hapa Temeke Sudani mnaonekana wananchi ni wengi sana.
Yani sana zaidi ya sana, yani sio hapa tu, yani stendi zote ukianzia Mbezi hapa Sudani hadi Mbagala, yani wametiririka wananchi.
Vibe lenu ni kubwa sana. Hivi inapotokea Dar es Salaam Young Africans anacheza kutoka hapa kuelekea uwanjani, vibe linakuwa la namna gani?
Yani ni hatari, ni hatari kabisa. Yani magari yanayopita hapa, watu wanaotoka hapa kwenda Taifa, yani kama wote watu wanapita na mabaskeli hapa, wanaenda kwa miguu nini, yani watu wanaongozana tu, yani kama wote.
Siku ya wananchi umeiona Yanga yako?
Kawaida sana, yani kawaida sana kwa sisi, wengine wanaiga tu, wanaiga sana.
Watu bwana wanasema hawakulizishwa na kiwango alichoonyesha Aziz Ki. Wewe unasema vipi?
Mimi kama ninavyoona kwa mchezaji kama yule ni kawaida, kwa sababu kwanza ni professional, alafu ni mgeni katika ligi. Kwa hiyo wananchi kama wananchi tunatakiwa tumpe muda, nafikiri atafanya mazuri huko mbeleni.
Umeiona Yanga yako ya msimu uliopita imeweza kuchukua makombe yote matatu. Msimu huu vipi?
Mimi imani ipo kubwa sana, ingawa kocha anatakiwa atimize wajibu na aongeze wajibu kwa wachezaji, aongeze amsha amsha. Nafikiri tutafanikiwa, tulipoishia ndo tutakapoanzia.
Nikushukuru sana.
Asante, asante.
Hii vibe ni kubwa sana. Vibe la wananchi, vibe la watu wa hapa South, wanapatikana hapa maeneo ya Temeke Sudani. Nipo na mzee wangu hapa, unaona mwenyewe anakupa style ya Kimayele. Mzee, watu wamemiss kutetema sana ujue.
Swala la kuuliza tena kutetema. Ah, wewe.
Unaitwa nani mzee wangu?
Chibe Chisanza.
Watu wamemiss kutetema sana, wanatetema vipi kwanza?
Pa pa.
Kama Mayele.
Hivi sana ni.
Siku ya Jumamosi Yanga yako inaenda kucheza na Simba. Unafikiri kwamba machungu yaliyotokea siku ya Jumamosi iliyopita yanaweza kuwapa furaha kesho kutwa?
Waje, wakuye. Waone, waje wingi.
Yanga anashinda.
Wananchi. Wananchi kila jambo lao. Wajiandae. Wananchi hawaleti vidonda vya tumbo, ni furaha tu.
Kwa hiyo mnyama anakufa.
Anakaa.
Anakaa goli ngapi?
2-0. Anapigwa kepu.
Unaiona Yanga yako msimu huu ikifanya maajabu?
Maajabu kama kawaida, wananchi tena. Hatuna wasiwasi.
Mzee wangu, Manara amefungiwa, hajapata nafasi na hatopata nafasi kuonekana hadharani zaidi ya kwenye media. Unaona Yanga ipo katika upande upi katika usemaji?
Yanga ni kubwa zaidi ya Manara, Yanga ni kubwa. Wananchi. Unaangalia Manara tu. Yanga wananchi. Yanga ni kubwa bana.
Kwa hiyo usemaji sasa utakuwa vipi? Maana
Mambo yako pale pale, kipigo Simba anapata kipigo mwanzo mwisho.
akitoogopesha kitu.
Wanakaa.
Asante sana. Mtazamaji wa Supa TV, vibe unaloliona hapa si vibe la kitoto, vibe kubwa sana ambalo wananchi hapa Temeke Sudani wanakwambia kwamba mnyama atakaa kwa hali yoyote. Mjomba, mambo vipi?
Bana, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa
Mjomba bwana, unaliona vibe linaloendelea hapa.
yaani babu kubwa sana naliona mbele yangu hapa.
Unaitwa nani?
Naitwa Douglas.
Yanga yako umeiona mjomba?
Yaani Yanga yangu kama Arsenal unavyoona mjini Uingereza. Wamejipanga.
Ndio.
Tuna watoto wadogo. Kuna watu wanapigania jihadi, yani wanapiga mpira wanajua kwamba tunachokifanya ni kitu gani.
Ndio. Mzee, jana kulikuwa na mkutano mkuu ambapo umeshughulikiwa na FIFA. Rais wa TFF Karia alikuwepo pale pamoja na rais wa CAF, lakini Yanga hatukuweza kupata nafasi. Unaongelea vipi?
Mimi nasema mambo yote, mambo mazuri yataja haraka. Najua moja kwa moja Yanga ni timu kubwa.
Ndio.
Yanga ni taasisi.
Ndio.
Yanga ina watu.
Ndio.
Kwa hiyo vitu kama vile vinaenda taratibu na tutakuja kwa mwenyekiti wetu, vitu kama vile vitakuwa mezani na wana Yanga tutashiriki moja kwa moja kwenye michuano kama ile.
Super TV imewafikia wananchi wake, maana Super TV ilipo mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans na wao wapo hapo hapo. Unajisikia vipi kuona Super TV imewafikia wanatemeke?
Yaani najisikia babu kubwa, yani wananchi wote wana Yanga Super TV, yani wanafurahi sana kama hivyo wanavyotuona hivyo ndani ya TV, wanajua kwamba Yanga ni timu kubwa.
Ndio. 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 Ndio.
Wananchi wanafurahi kuona Yanga na watu kama hivyo wanaangalia kama vibe kama hii. Simba hawezi, mnyama anakufa.
Mnyama anakufa mapema sana.
Anakufa 2-1. Sana.
Asante sana.
Sana.
Mnyama anakufa siku ya Jumamosi. Vibe ni kubwa.
2-1.
Anakufa ngapi mzee wangu?
Oh, karibu 3-0 wala usiofu, halina shaka.
3-0. Atoki kabisa.
Atoki atoboi.
Uhakika?
Bomba sana.
Bila kushukuru.
Safi sana.
Mzee, mnyama anakufa.
We, si mchezo baba.
Si mchezo.
Anakufa mengi tu.
Mengi kabisa.
Tena nyanga nyanga ngeje ngeje woyo woyo. Kabisa una tabu.
Bwana we, mnyama lazima afe siku ya Jumamosi.